السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kwa hakika tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameturejeshea roho zetu baada ya kuwa tulikuwa hatueleweki, tuhisabike tuko hai au tuhisabiwe tumekufa. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameturejeshea roho zetu na ametuafikia tukahudhuria ibada hii kwa jamaa sote, si ujanja wetu bali ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa kila pembe ya ulimwengu yalalamikia mabarobaro na yalalamikia vijana. Kila pembe ya nchi, kila mtaa walalamika swala zima la vijana na mabarobaro, kwamba jamanini, mabarobaro wameharibika, jamanini, vijana wameharibika, mitaa haina tena amani ile iliyokuweko zamani. Imekuwa mtu kutembea usiku sasa ameingiwa na uoga. Yani kila mahala pamekuwa na visa vya malalamishi, na kila anayelalamika alalamika na vijana. Lakini wakati mwingine, ndugu zangu, twatakiwa kabla ya kuregesha lawama kwa vijana, kwanza tumzungumze mzazi, halafu ndio tumwendee na yule kijana, kwa sababu kijana hawezi kuharibika ila kwa amri ya Mungu, lakini hawezi kuharibika endapo mzazi wake, mlezi wake, msimamizi wake yuwacheza pati yake na yuwaifanya kazi yake kisawasawa. Hatusemi kuwa hawezi kuharibika moja kwa moja 100% hatoharibika, hapana. Kwani Nabii Allah Nuh alayhi salam ni mtume haswa wa Mwenyezi Mungu, lakini mtoto wake aliangamizwa. Bimaana baba alikuwa mwema, mtoto alikuwa muovu. Lakini 70% ni kwamba akianza mzazi kuwa mzuri, huwa mtoto naye 70% ana mwelekeo wa kuwa mzuri. Na ndio ukaona Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu ile siku alipokuwa akitembea usiku, liannahu awwalu man assa yahrusu laila, Sayyidina Umar ndiye wa kwanza aliyekuwa akitembea usiku kulinda mji, sisi tukiita usungusungu. Sayyidina Umar ndiye wa kwanza kulifanya hilo. Sasa siku moja yuatembea usiku na ana msaidizi wake, mtumishi wake akiitwa Aslam. Pita katika nyumba, Saidina Umar akamsikia mama ndani ya ile nyumba yuamwamsha binti yake, amwambia, mwanangu amka, alfajiri imekaribia, amka tuchanganye maziwa na maji. Kwa hiyo kuna biashara mbaya ambayo huyu mama yuamfundisha mwanaye, amka tuchanganye maziwa na maji mwanangu. Mtoto amwambia mama, lakini mama, Amirul Mu'minina akikusudia Sayyidina Umar amekataza. Mama hasikizi, amwambia amka, amka bwana, tuchanganye maziwa na maji. Hawa yani anamfundisha mtoto wake kughushi.
Anamfundisha mtoto wake kuhadaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha akatuambia, man ghashana falaisa minna, yoyote mwenye kughushi, awe mfanyabiashara awe nani awe nani, mwenye kughushi dukani yuwapima vitu kumbe amevipunguza, akikuwekea kitu kumbe amekupunja, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo si katika wafuasi wangu mimi Mtume Muhammad. Wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura nzima ya kuwakataza watu wasipunguze vipimo, wana adhabu kali siku ya Kiyama. Wao wakienda kupimiwa, yastawfuna, watakawapimiwe sawa sawa. Wa idha kaluhum, sasa ngoja yuko dukani kwake apime yeye, aweke kitu kwenye mizani. Mwenyezi Mungu atuambia yukhsirun, hupunguza, akamdhulumu yule mtu. Kisha Mwenyezi Mungu auliza, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhimin yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, wajue kuna na kiyama. Mtoto ikawa hataki, mama akamrai mtoto kwa kuwa ameshikilia Amirul Mu'minin amekataza, Amirul Mu'minin amekataza. Mwisho mama neno likamtoka akamwambia, huyo Amirul Mu'minin hapa yuwapi? Na Saidina Umar uko dirishani yasikia, apita akasikia mjadala waendelea, akatega sikio, huyo Amirul Mu'minin yuwapi hapa? Mtoto akamjibu mama akimwambia, idha kana Umaru la yarana farabbu Umara yarana, ikiwa Umar hatuoni hapa mama, lakini Mwenyezi Mungu yuwafanya nini? Yuwatuona. Kwa hiyo bado hichi kitendo ni kibaya. Saidina Umar akamwamrisha ule mtumishi wake aitie alama ile nyumba ili siku ya pili aikumbuke nyumba gani. Akirudi nyumbani, Saidina Umar akawakusanya watoto wake watatu wa kiume, akawaambia kuna nyumba fulani ambayo mimi nimepita katika nyumba hiyo nikasikia moja mbili tatu yakizungumzwa, na mimi nawataka nyinyi mmoja wenu ende akaoe katika hiyo nyumba, akamuoe huyo msichana. Saidina Umar aambia, na lau sikuwa mimi nina shughuli nyingi za kuwatumikia Waislamu na umri wangu umeenda, nimefikia umri huu, wallahi ningetoka niende katika hiyo nyumba nikamuoe mimi wa msichana. Yani Saidina Umar amemwona huyu mwanamke ni mwanamke anayestahiki kuingia nyumba yake, ni mwanamke anayestahiki kuolewa na watoto wake aliowapa mafunzo mazuri. Amemwona yastahiki kwa sababu amemuona ni mwanamke ambaye kadri mzazi wake anavyojaribu kumpoteza na kumtoa katika njia ya haki, mtoto bado ana msimamo, ameushika katika ile njia ya sawa. Kumbe wakati mwingine kuharibika mtoto kumesababishwa na nani? Na mzazi. Na ndiyo sote tumeangalia habari, ndugu zangu, katika siku tatu za mtihani wa KCPE, siku tatu tu uliofanyika juzi, vyombo vya habari vimeripoti wasichana kadhaa wamejifungua. Sasa hebu keti ujiulize, ikiwa wasichana watatu hawa ripoti imetoka wamezaa zile siku tatu za mtihani, ni wasichana wangapi ambao masiku yale ya mtihani hawakutajwa, lakini hapo nyuma yake washazaa? Wanaharibiwa wasichana wangapi? Hizi lawama kabla kwanza kuzipeleka kwa kijana, kwanza tumwangalie mzazi. Kaunti ya Kilifi, mpaka yule mkurugenzi msimamizi wa mambo ya wasichana asema haijafika Disemba kumeharibiwa wasichana wa primary 1000 na. Sasa hebu jiulize, hizi lawama kwa kijana ni lazima ziende, lakini mzazi na yeye atasalimika hapo? Hawezi kusalimika. Kwanza tujitengezeni sisi tuwe wazuri sisi wazazi. Bila shaka Tuna nafasi 70% ya watoto wetu na wao pia kuwa wazuri. Na ndio katika hadithi iliyoelezewa na Sayyiduna Abu Huraira iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, Mtume amesema ishtara rajulun min rajulin aqaran, kuna mtu aliwahi kununua kwa mwenzake kipande cha ardhi, wakauziana ardhi. Walipomaliza, fawajada alladhi ishtara alaqara, yule alionunua kile kipande cha ardhi akapata katika ile ardhi jarratan fiha dhahabun, akapata kidundu ama chombo, ndani ya kile chombo kumejaa dhahabu. Yule mwenye kununua alipoona ile dhahabu nyingi katika ile ardhi, faqala lahu alladhi ishtara alaqara, yule alonunua akamwambia yule alomuuzia, amwambia khudh dhahabaka, wewe ulioniuzia chukua mwenyewe dhahabu yako, mimi ninanunua ardhi tu, hii dhahabu ni yako wewe. Amwambia mwenye ardhi, amwambia innama ishtaraitu minka al-ardha, mimi kwako nimenunua ardhi pekee, walam ashtari dhahaba, bado sijanunua hii nini dhahabu. Yule alomuuzia naye akamjibu, waqala alladhi lahu al-ardhu, alouza akamjibu mnunuaji akamwambia innama bi'tuka al-ardha wama fiha, mimi nimekuuzia ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi, kwa hiyo hiyo dhahabu chukua wewe. Sasa ukawa ni mvutano, mwenye kununua amwambia mwenye ardhi chukua mwenyewe, na mwenye ardhi amwambia mimi ninakuuzia vote, kwa hiyo dhahabu chukua wewe. Kila mtu haitaki. Wakagombana, fatahakama ila rajulin, mwisho wake wakaona twende kwa yule bwana pale, ende akatuhukumie hii kesi. Wakaenda kwa yule mtu. Baada ya kumwelezea ile kesi, faqala alladhi tahakama ilayhi, yule bwana ambaye wamempelekea kesi akasema maneno haya, akasema alakuma waladun, muna watoto? Awauliza wale wa bwana wenu, muna watoto? Wakamjibu wale mabwana, naam. Mmoja akasema li ghulam, yule mwingine akasema li jaria. Mmoja akasema mimi nina kijana wa kiume, mwingine akasema mimi nina kijana wa kike. Yule mwenye kuwahukumu kesi yao akawaambia ankiha alghulama aljariyata, waozesheni huyu mtoto wa kiume, muozesheni huyu mtoto wa kike. Baada ya kuwaozesha, wa anfiqa ala anfusihima minhu watasaddaqa, hiyo mali muloipata ya dhahabu itoeni katika kuwafanyia hawa vijana sherehe zao, muwatengenezee maisha yao, halafu zitakazobakia mutoe sadaka. Wakaondoka wakaenda wakawaozesha watoto wao. Na hadithi ni sahihi, imesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imeelezewa na Sayyiduna Abu Huraira. Swali ambalo twapenda tujiulize hapa kisha tufunge kilima chetu. Huyu bwana mbona suluhisho aloliona kwa hawa wazee wawili ni kuambia waozeshe watoto wao? Aliona nini? Moja kwa moja huyu bwana aliona kwamba hawa wazazi wawili wakiwa wamefikia daraja ya uchamungu namna hii, huyu mwenye kununua ardhi ni mkweli, hajadanganya, kwa sababu lao ni mtu mwingine ile dhahabu angeificha. Mwenye kununua ardhi ni mkweli, amwambia mwenyewe chukua dhahabu yako, mimi uniuzia ardhi tu hii. Na mwenye ardhi amwambia hapana, chukua hiyo, nimekuuzia ardhi na vilivyomo ndani. Hawa wazazi ni wazazi wazuri. Bila shaka ikiwa huyu mnunuaji ana mtoto ni mtoto mzuri, na muuzaji ikiwa ana mtoto pia ni mtoto mzuri. Hawa yaonekana watoto wao wakikusanyika kutakuja kizazi kizuri. Na mfano ndio huo huo kule kwa Saidina Omar, alipoambia watoto wake kaoeni, mmoja akaenda kuoa katika ile nyumba, akamwoa yule msichana. Kizazi cha huyu mtoto wa Saidina Omar na yule msichana ambaye mamake akimwamrisha wachanganye maziwa na maji, Ndiyo kizazi ambacho kimekuja kumzaa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz, ulamai wote wamekubaliana kwamba makhalifa, lau twataka tutaje khalifa watano katika wale makhalifa wanne waongofu, basi tutafaa tumtaje Umar bin Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ni mjukuu wa Sayyidina Umar kwa baba, yani babake aliyomzaa atokana na nani? Na Sayyidina Umar babu yake, kuonesha kuwa akitengea mzazi basi mtoto ana nafasi kubwa ya kunyooka na kuwa mwema. Basi inshallah, ndugu zangu Waislamu, wazazi ni sisi, tutieni nia inshallah kuibadilisha mitaa yetu, kuwasomesha watoto wetu, kuwarekebisha tabia zao, kuwafundisha adabu, kuwanyoosha katika njia iliyonyooka. Baada ya hapo tumwachie Mwenyezi Mungu, tumwambie ya Rabbi, hichi tulichokifanya ndio uwezo wetu, twakuomba na wewe utusaidie katika kile ambacho tumeshindwa kukikamilisha. Basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa alayka natawakkalu wa ilayka an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al awwala hadha an-nahari salaha wa awsatahu falaha wa akhirahu najaha. Nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.